Kama mnavyojua daraja la Simiyu hapa, hili daraja lilijengwa miaka mingi sana iliyopita, miaka ya 52 huko. Daraja hili linaruhusu kupitisha gari moja tu. Sasa serikali kwa kuona kwamba sasa na maendeleo yanavyoongezeka, kutumia gari moja kusubiriana nako ni changamoto, lakini daraja hili lilikuwa limefikia hatua sasa limechoka, inabidi serikali sasa iweke utaratibu mwingine wa kujenga daraja jipya ambalo litakuwa linatumika magari mawili kupita kwa pamoja. Ujenzi wa daraja hili kwanza, design ilianza mwaka 1917, ilifanywa na mhandisi mshauri anaitwa Koa akishirikiana na mhandisi wa Tanzania. Ilipofika mwaka 2023, serikali iliona sasa kuna umuhimu sasa kujenga daraja hili liweze sasa kuhudumia magari mawili kwa pamoja. Kwa hali hiyo, serikali iliitisha tenda zabuni ambapo ilimpata mkandarasi anayeitwa China Civil Engineering Construction Company kutoka China, ambaye huyu ndio anajenga ile daraja la Kigongo Busisi kama unavyofahamu. Na yeye atafanya kazi mbili. Kwanza ataanza design na vile vile atajenga baada ya design kuwa approved. Na wasimamizi wa ujenzi wa daraja hili ni kitengo chetu cha TECU ambacho ndio kinafanya kazi usimamizi hapa. Na sasa hivi ninavyoongea, mkandarasi tayari alishafanya part ya design, sasa ndio amewasilisha final report. Kwa hiyo mwezi huu wa 7 ataanza kujenga daraja hili. Kwa hiyo ni imani yangu ndani ya mwaka mmoja ujao daraja hili litakuwa limekamilika, ambapo gharama za ujenzi sasa wa daraja hili na barabara unganishi, daraja hili litachukua urefu wa mita 175, lakini na barabara unganishi ni kilomita 3, kila upande kilomita 1.5. Kwa hiyo sasa thamani ya mradi huu ni shilingi bilioni 48.788. Penda ni waasa wananchi tu kwamba serikali ya awamu hii ya sita kwa kweli inaendelea kuwekeza katika miundombinu yetu na hasa hususan Mwanza. Mwanza tunapata hela nyingi sana katika ujenzi wa madaraja na barabara kwa ujumla. Yote haya ni kwa ajili ya kuchochea uchumi wa nchi. Tumetembelea na daraja la Sukuma. Daraja la Sukuma liko kilomita 15 kutoka Magu, barabara ya Magu Mahaha ambayo inaenda hadi Bariadi. Daraja hili kama mnavyoona linalo daraja linalotumika ni daraja la mbao. Ni daraja la chuma lakini deki ni ya mbao, na kama mnavyojua kwamba mbao hazikai muda, kwa mwaka tunakarabati karibia mara mbili. Serikali nako vile vile imeona ni muhimu sasa kubadilisha daraja hili liende daraja la zege, ambapo mkandarasi anayejenga daraja hili anaitwa Mumangi Engineering Construction Company. Hii ni kampuni ya hapa Mwanza, analifanya kwa gharama ya shilingi bilioni 9.5 bila vati. Kwa hiyo muda wa kuanza kazi ameanza kama nilivyo nani tangu mwanzoni mwezi wa 6, tarehe 2 mwezi wa 6, na muda wa utekelezaji ni mwaka mmoja na nusu. Tunatarajia mwaka 2025 mwanzoni mwa 25 atakuwa amekamilisha kazi hii pamoja na kilomita zake 2.2 atakazotengeneza. Baada ya daraja atatengeneza na kilomita 2 za lami, sio za vumbi. Kwa leo haya ni maendeleo kwenye mkoa wetu wa ujenzi wa madaraja makubwa ambayo tunayoyatekeleza kwa kipindi hiki cha miaka mitatu hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa leo tuna sababu yote kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile tuna sababu ya kuwashukuru na watendaji wake. Moja, kinara wa upande wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi, lakini katibu mkuu akisaidiwa na katibu mkuu wake ambaye ni Balozi Aisha Amur, chief wetu executive, yani mtendaji mkuu wa TANROADS na watendaji wote kwa ujumla. Kwa kweli mkoa wa Mwanza nisema umepata upendeleo wa aina yake, kupata kilomita 39 kwa mwaka mmoja ni nyingi sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuishukuru serikali yetu.